Yes, ninaamini uko vizuri kabisa na karibu kwenye The Legacy, mahali ambapo tunaweza tukapata taarifa ambazo za watu waliowahi kuacha alama kwenye ulimwengu bwana. Yeah. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe channel ya kwetu, bila kusahau kubonyeza notification, lakini put your comments chini hapo, weka comment yako chini, weka like ya kwako, afu mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Ninayekuletea makala hizi za The Legacy si mwingine ni mimi Mfinanga. Yeah. Na siku ya leo tunakwenda kumtazamia miongoni mwa mashujaa. Of course alikuwa anaitwa shujaa wa Injili. Na by the way, mimi kipindi natafuta taarifa za kwake, kuna namna ambavyo niliona wow, this was a hero of gospel. Ni watu ambao walipambana, wakapambana, wakapambana tena kwa ajili ya kuhakikisha Injili ya Yesu Kristo inahubiri all over the world. Na sisi leo kwenye The Legacy tumeona is much better tukamzungumzia. Siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Moses Samuel Kulola. Yeah. Maarufu watu wengi tumemzoea kama Moses Kulola. Yeah. Na leo tunapata udhamini mkubwa zaidi wa kuweza kuzungumza hivi vitu kwa kutokana na vyanzo viwili vya taarifa. Kwanza kabisa ni interview ambayo aliwahi kufanyiwaga mnamo tarehe 17 na tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1969. Manake taarifa nyingi tumezipata kulingana na kile alichokizungumza ndani ya hiyo interview, lakini taarifa ya pili tumepata kutoka kwenye kitabu ambacho kinaeleza historia ya kwake. Kitabu hiki kimeandikwa na Christine John Hongoke, Christine John Hongoke PhD, na kina title inayosema Dr. Moses Samuel Kulola, muasisi na askofu mkuu wa kwanza wa EAGT. Yeah. So hapo unaweza ukajua na kutambua tunatembea na vyanzo hivyo viwili. Na siku ya leo niko so excited kwa sababu kuweza kupitia historia nzuri na iliyotukuka ya mtumishi huyu wa Mungu, Daktari Moses Samuel Kulola. Kwa kweli haikuwa tu kwamba ni historia, lakini kwangu mimi lilikuwa ni somo la kujifunza kabisa, na kwa kweli kuna jambo kubwa sana nilijifunza kipindi naitazamia historia hii nzuri kabisa ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Niligundua kwamba haikuwa tu historia, lakini kwangu mimi ilikuwa ni life change experience, na naamini hata wewe ambaye utafuatilia makala hii kuna kitu ambacho definitely Mungu atafanya kwa ajili ya maisha ya kwako, lakini kwa wale vijana, watumishi vijana ambao wanamtumikia Mungu kwenye engo tofauti tofauti, either ni uimbaji ama wewe ni mhubiri, Mungu amekuita kutumika kwenye eneo lolote lile, utajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu, Daktari Moses Samuel Kulola. Na nianze tu straight kuweza kuielezea historia ya kwake kwa ufupi sana kabla sijaweza kukuletea miongoni mwa matukio ambayo yaliwahi kumpata ama yaliwahi kutokea enzi za uhai wake. Of course, Daktari Moses Samuel Kulola alizaliwa mnamo mwaka 1928 na akafariki mnamo Agasti 2013. Na ukifanya hapo mahesabu ya haraka haraka utaweza kugundua kwamba aliweza kuishi mnamo amini takriban miaka 85, lakini alisajiliwa kwa mara ya kwanza kwenye shule ya kimisheni ambayo inaitwa Ligisha, iko huko Mwanza mnamo mwaka 1939, lakini alijiunga na shule ya usanifu wa majengo, hii tunasema architecture. Huyu jamaa alikuwa msanifu wa majengo. Leo hii angeweza kusoma vyuo kama vya ardhi mnamo mwaka 1949, lakini alibatizwa mnamo mwaka 1950 katika kanisa la AIC Makongoro Mwanza, na alimuoa mke wake Elizabeth na wakapata watoto 10. Ya mke wake mpaka leo bado yupo, Bibi Elizabeth bado yupo, lakini alifanya kazi serikalini mnamo mwaka 1952 mpaka 1962 ambapo aliacha. Of course alifanya kazi takriban kama miaka 10 tu serikalini, na lakini tangia hapo akiwa bado yuko kazini, kwa maana ya kwamba akiwa mwajiliwa wa serikali, alikuwa bado akiendelea kumtumikia Mungu na kulitumikia kusudi la Mungu. Lakini ilipofika mnamo mwaka 1964 alijiunga na chuo cha Cha theolojia na kuhitimu 1966, na hii kumpelekea kutunukiwa stashahada ambayo aliipata kulingana na masomo hayo ya theology ambayo aliweza kuyasoma. Na utakuja kuelewa kwamba hakuishia hapa, alisoma kozi tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na hii kufikia mpaka ngazi ya kuitwa daktari kwa sababu ya masomo kadha wa kadha ama kozi kadha wa kadha ambazo alikuwa akiendelea kuzisomea zihusianazo na masuala ya theology, uongozi na vitu vingine muhimu ambavyo vilikuwa vinamhitaji ndani ya career ama ndani ya utumishi wa Mungu ambao alikuwa ameitiwa. Lakini vile vile amewahi kufanya kazi na kanisa la AIC Makongoro Mwanza kama mzee wa sinodi, mwalimu wa Sunday School, mwinjilisti na mchungaji msaidizi wa kanisa hili la AIC Makongoro pale Mwanza kabla hajahamia kwenye kanisa la TAG. Lakini historia ama yeye mwenyewe anaendelea kueleza kwamba baadaye alihamia Pentekoste mnamo mwaka 1966 na alikaa Pentekoste kwa maana ya TAG, Tanzania Assemblies of God. Alikaa huko mnamo mwaka 1966 mpaka mnamo mwaka 1991 ambapo aliamua kufungua kanisa ama akaamua kuwa mwanzilishi wa kanisa ambalo mpaka leo hii lipo, na of course kwa neema ya Mungu linafanya vizuri, kanisa la EAGT, Evangelist Assemblies of God Tanzania. Alianzisha kanisa hili mnamo 1961 na kulingana na wachungaji kadha wa kadha ama vyombo vya habari, lakini vile vile kupitia kitabu chake hiki ambacho nilikueleza pale mara ya kwanza, inasemekana kwamba amekufa akiwa ameacha makanisa ama akiwa tayari ameshaanzisha makanisa 4,600 ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo Zambia, Malawi, DRC, Zaire. Huko kote ziko branches yako matawi ambayo ni ya EAGT ambayo kiuhalisia aliyeweza kuianzisha ni yeye, na hii ni probably kwamba kipindi alivyokuwa anaenda kwenye zile safari za umisheni za kwenda kuhubiri huko, ndipo ambapo alipopata nafasi hiyo ya kuweza kwenda kuanzisha makanisa hayo. Kwa hiyo mpaka anaondoka ama mpaka umauti unamkuta, mpaka analala, aliweza kuanzisha makanisa 4,600 ambayo ndani yake alikuwa na wachungaji, alikuwa na waumini wa kutosha, kwa sababu ya neema ambayo Mungu alikuwa amempatia. Lakini ukiangalia safari ya kwake kulingana na kitabu hiki ambacho nikutajia pale mara ya kwanza kinachoeleza historia ya kwake, inasemekana mzee huyo ametumika miaka 60, amekuwa na miaka a very good 60 years of serving God. Amekuwa na miaka 60 ya kupambana kulitumikia shauri la Bwana kwa muda wa miaka 60. Si miaka midogo, ni umri wa mtu huu kabisa ambaye tunasema amekula chumvi nyingi, lakini yeye amespend almost 60 years for serving God's purpose. Wamepishana na Kenneth Hagin kidogo tu. Kenneth yeye alitumika miaka 70 na mtumishi huyo Mungu ametumika miaka 60 kwa ajili ya kulitumikia shauri la Bwana. Sasa nilikuwa ninatamani kidogo tupite kwenye matukio ambayo ama mambo mengi usiyoyajua kuhusiana na Moses Kulola. Kuna vitu vingi ambavyo aliweza kupambana navyo, kuna mambo mengi ambayo aliweza kukutana nayo, na leo nilikuwa ninatamani tuyafahamu mambo machache tu ambayo kwa namna moja ni matukio ambayo wakati mwingine mengine yanatutia moyo, mengine kutuonyesha hustling za mapambano ya kwake. Swala la kwanza ambalo nilikuwa natamani ulifahamu, wako watumishi wa Mungu leo ambao wanafanya vizuri, lakini ni matokeo ya Moses Kulola. Hili ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa natamani ulijue. Wako watumishi wa Mungu leo ambao wanafanya vizuri sana kwenye eneo la kumhubiri Kristo, ambao ni matokeo ama ni zao ama ni watoto wa kiroho wa Moses Kulola. Tukianza na mwanaye Daniel Kulola. Daniel Kulola, moja ya interview anaeleza namna ambavyo babake aliweza kumfanyia impartation ya utumishi na tunamuona mpaka leo akitumika. Lakini ni kukumbushe tu kuna mchungaji Florian Katunzi, mchungaji Zakaria Kakobe, amini Askofu Zakaria Kakobe, mzee wa upako ama Anton Lusekelo, Dastan Maboya, mtumishi Mwasota, lakini bila kusahau mwimbaji wa nyimbo za Injili pale Kenya Faustin Munisi. Tena iko picha ambayo inamuonyesha Faustin Munisi pamoja na Baba Moses Kulola akiwa wako kwa pamoja. Kwa hiyo hawa ni watoto wa kiroho. Leo hii tunaona wanafanya vizuri, wakina Florian Katunzi, baba yetu mzee wetu wa imani, Askofu Zakaria Kakobe, mzee wa upako, Dustin Maboya Mwasota. Yote haya ni matokeo ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola, ama ni watoto wake wa kiroho. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa natamani ulifahamu, na wako wengine yamkini sijaweza kuwataja wote. Lakini tukienda kwenye jambo la pili ambalo nilikuwa natamani ulijue, Moses Kulola amekufa akiwa na nyumba moja tu iko huko Mwanza, na inasemekana nyumba hiyo si kwamba yeye ndo aliijenga, ni waumini ndo walijikusanya wakasema no, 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 lazima tumjengee mtumishi wa Mungu nyumba. Na hii inasemekana ni kwa sababu ya tabia yake ya kuto kujiwazia yeye wala familia yake wala chochote alichonacho. Yaani yeye wazo lake lilikuwa ni moja tu, injili iende mbele, injili isogee iende mbele zaidi. Na hii ikafanya akajizila kabisa. Ni mtumishi ambaye amekufa, inasemekana alikuwa hana malimbikizi ya mali yoyote, tofauti na sisi leo kwa namna moja au nyingine. Sio vibaya kuwa na mali, lakini tunaona mtumishi aliweza kuitanguliza injili mbele, ikafika kipindi hata nyumba ya kuishi yeye mwenyewe ni waumini ndio walikwenda kumjengea. Ni tukio ambalo lingine nilikuwa natamani ulifahamu. Lakini miongoni mwa kitu kingine ambacho nilikuwa natamani ukifahamu, kila watumishi wanakuaga na identity na vimisemo vyao, wanakuaga na vitu ambavyo tunawatambulisha. Lakini yeye alikuwa na msemo wake mmoja uliokuwa wa namna hii, utamsikia anasema iyo ungependa niseme ya namna hiyo. Ni utambulisho ambao ulikuwa unampa utambulisho zaidi wa kwake kama Moses Kulola. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa ninatamani hukijue, Moses Kulola ni miongoni mwa watumishi wachache ambao walipata neema ya kwenda kuomba Ikulu, na hasa kipindi kile cha aliyekuwa rais wa awamu ya 4, Mrisho Jakaya Kikwete alipata fursa hiyo, na maneno haya yalizungumzwa na rais mstaafu awamu ya 4 Dr. Mrisho Jakaya Kikwete akiwa kwenye siku ya msiba wa mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Aliweza kuzungumza maneno haya akasema, nimemfahamu Moses Kulola kwa muda mrefu, ni mtu mwema sana, muungwana, aliyethamini sana watu, aliyewapenda watu pasipo kujali amini rangi, amini kabila, madhehebu, itikadi. Na alisema maneno haya akasema kwamba amekuwa ni mhubiri ambaye akihubiri na kufundisha upendo, unyenyekevu, rangi, upendo, unyenyekevu na pasipo kujali rangi, makabila, itikadi wala imani yoyote ile. Na alisikika rais, ama ninanukuu maneno ya rais, alizungumza kwamba kama angekuwa si mtu wa sifa hizi nilizozitaja asingekuwa na sifa ya kuwa rafiki yangu. Na mwishoni rais alieleza kwamba aliwahi kufika Ikulu. Kwa hiyo na hii ikanipa nguvu kuona kwamba ni miongoni mwa watumishi wachache ambao Mungu aliwapa neema ya kuingia kwenye Ikulu ya Tanzania na kuweza kufanya maombi pamoja na aliyekuwa rais wa kipindi hiko awamu ya 4 ambaye nimekwisha kumtaja hapo juu. Kwa hiyo utakuja kugundua ni tukio lingine kubwa sana. Tunaona ni mara chache zaidi watumishi wa Mungu kupata nafasi ya kuingia Ikulu na kuweza kufanya maombi, lakini yeye amekuwa ni miongoni mwa hao waliopata neema ya kufika na kuweza kufanya maombi. Lakini tuzungumze kidogo kuhusiana na safari yake ya utumishi. Safari yake ya utumishi haikuwa nyepesi. Nitakupa baadhi ya matukio ambayo yaliwahi kumkuta. Moses Kulola kutembea kwa miguu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa sababu ya kumhubiri Kristo Yesu was a very simple thing. Kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Inasemekana aliwahi kusafiri kwa miguu kutoka Mwanza mpaka Singida, akapita maeneo ya Omangatini kwa miguu, akilala polini pamoja na wanyama wakali. Yeah. Na lakini Mungu alikuwa anamsaidia. Na one of shuhuda ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha kwake, inasemekana siku moja alikuwa yuko katikati ya pori na wale watu wa Mang'ati ambao walikuwa wanaishi ndani ya lile pori walimzunguka, na walivyokuwa wamemzunguka kwa nia ya kutaka kumdhuru, kwa sababu walikuwa hawajui mtu katokea wapi na amekuja kufanya nini. Kwa hiyo wamemzunguka, wana mishale na mikuki, wakawa wanataka kumdhuru. Na kipindi walipokuwa wanataka kumdhuru, miongoni mwa wale Lile kundi, miongoni mwa wale waliokuwepo kwenye lile kundi, mmoja wao akaangushwa na mapepo, na kama unavyoelewa pepo mbele ya mlokole ni opportunity, ni fursa ya. Kwa hiyo ikabidi mtumishi wa Mungu aanze kulikemea lile pepo, na hiyo ndo ikawa pona ya kwake, kwa sababu walimuona ni kama mtu ambaye alikuwa amebeba msaada wake. Lakini mara baada hapo kundi zima liliweza kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hilo ni tukio ambalo lilitokea kipindi alipokuwa anasafiri kutoka Mwanza hadi Singida kwa miguu. Nilikuwa najaribu kuwaza nyakati zetu hizi za leo, kijana kama mimi uniambie nitembee kwa miguu kidogo sio nyepesi, lakini tunaona moyo wa Injili ambao ulikuwa umebebwa na huyu mzee wetu. Lakini vile vile kitabu hiki kinatueleza safari ya Ruvuma, Lindi, Mtwara bila kula kwa muda mrefu, na alipata njaa njiani karibia ya kufa ya. Lakini ashukuriwe Mungu, alipatikana Wasamaria wema ambao waliweza kumpatia chakula na akaweza kula. Na safari hii ilimchukua takribani miezi miwili ndipo ambapo aliweza kurudi kwa mke wake Elizabeth. Lakini tukio lingine ambalo liliwahi kumkuta mtumishi huyu wa Mungu ni ajali ya Babati. Alipokuwa akiwa anatokea Babati anarudi Mwanza, ilikuwa ni ajali mbaya sana. Amini kitabu hiki kinaeleza ilikuwa ni ajali mbaya sana kwa sababu watu wengi walikufa, wengi walivunjika viungo, akiwemo na yeye mwenyewe. Kuna namna ambavyo alipata mshtuko kwenye viungo vya mwili wake na mwisho wa siku, lakini alitumia hii kama opportunity, alitumia kama opportunity. Just imagine ajali imetokea, lakini kitabu hiki kinaeleza alianza kuwapitia wale ambao walikuwa wanakaribia kukata roho, akiwauliza, je, umemkubali Yesu? Akiwaongoza sala ya toba wampokee Yesu ili wakifa waende mbinguni. Utamuona ni kwa namna gani alivyokuwa opportunist kwa ajili ya habari za ufalme wa Mungu. Na sababu hii inatuonyesha siku hii ya ajali hii waliokoka watu watano ambao walimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, japokuwa wengine walikuwa wakiambiwa na wakikataa, na walikuwa wakikataa walikuwa wanaachwa by the way. Na hiki ni kisa kingine ambacho kiliwahi kutokea wakati wa utumishi wa kwake kwenye huu ulimwengu. Lakini kisa kingine ambacho kiliwahi kutokea ni kisa kilichotokea, alitumbukia kwenye shimo Bukoba, kwenye shimo, kwenye stendi ya Bukoba kulikuwa kuna shimo ambalo lilikuwa lina futi 40, futi hizi 40, na hilo shimo inasemekana kwamba kilikuwa ni kisima cha maji kimechimbwa, lakini maji baadaye yalikuja yakakauka na wakapanga miti na ile miti ilikuwa imeoza tayari. Sasa inasemekana mtumishi wa Mungu alidumbukia ndani ya hili shimo la futi 40, futi 40, lakini anaeleza yeye mwenyewe ama inaelezwa kwenye kitabu hiki, malaika wa Bwana walitumwa ndani ya shimo hilo lenye futi 40 na kuweza kumchomoa huko ndani na kumtoa nje. Ni Mungu tu ambaye alikuwa anaendelea kumsaidia pamoja na kumpigania. Lakini kitu kimoja ambacho nilipenda na imekuwa hata mimi nimekuwa motivated sana, utumishi wake ulikuwa motivated mara baada ya ujio wa mtumishi wa Mungu Billy Graham miaka ile ya mwaka 1959. Anasimulia kwenye moja ya interview mtumishi wa Mungu Daktari Moses Samuel Kulola anaeleza ya kwamba alikuja mtumishi wa Mungu Billy Graham mwaka huu 1959 na akafanya mkutano wa injili mkubwa pale Nyamagana, Mwanza. Moses anaendelea kusimulia, anasema ya kwamba alimuona yule baba akitumika katika nguvu, katika uweza na katika mamlaka kubwa sana ambayo ilimfanya akavutiwa naye. Anasema siku ile aliwaona Wahindi wakiokoka, Waarabu wakiokoka, Wazungu wakiokoka, Watanzania ama Waafrika, watu wenye rangi nyeusi wakiokoka. Na ndipo ambapo Dr. Moses Samuel Kulola akasema, Mungu, ninahitaji kuwa na upako wa namna hii. Na hii imenifundisha kwamba impartation ya upako ambao alikuwa nao Moses Kulola wa kiuinjilisti aliupata mnamo mwaka 1959 pale ambapo mtumishi wa Mungu ambaye kwa sasa vile vile ni hayati Billy Graham alivyokuja, ndipo ambapo alimfanyia impartation na tukaona matokeo haya makubwa ambayo kwa namna moja nyingine leo tunaweza kuyazungumza mahali Hapa. Kwa hiyo impartation ya utumishi wa kwake ilifanywa na mtumishi huyu mkubwa wa Moses, amini Billy Graham, vile ambavyo aliweza kutokea kwenye viwanja hivi vya Nyamagana, na vile vile akaona vitu vikubwa zaidi. Lakini vile vile tumeweza kuangalia aliwahi kupita kwenye, kuna vuguvugu lilipita la ubishani wa kitumishi na mazingira ambayo wakati mwingine vita vya wenyewe kwa wenyewe kwenye eneo zima la Injili. Na kupitia kitabu hiki inasemekana siku moja akiwa yuko Temeke na akiwa na mchungaji mwenza, inaeleza kwamba waliweza kumwekea sumu mtumishi huyu wa Mungu. Nimesoma vita iliyokuwa ikitokea, na sumu hii iliweza kumwathiri zaidi mtumishi mwenzake na ikapelekea kufariki kabisa. Yaani namaanisha ambaye alikuwa yuko naye, ambaye walishiriki chakula naye alifariki, lakini yeye mtumishi wa Mungu Moses Kulola hakuweza kufariki. Lakini wanasema ile sumu ilimletea shida na baadaye ilifahamika kwamba alipata tatizo la ini, lakini ni kwa sababu ya sumu ile. Lakini unaona kwamba Mungu aliendelea kumtunza kwa sababu kwa mazingira kama haya asingeweza kukaa muda wote wa kipindi cha miaka 85. Utaona namna ambavyo mtumishi huyu aliweza kupitia heka heka na mambo mengi kweli kweli yalipita kwenye maisha ya kwake. Lakini ukiachana na hizo heka heka ambazo tumezizungumza kwenye utumishi na namna ambavyo mazingira yalivyokuwa yako hivyo, lakini vile vile aliweza kupitia adha za kimagonjwa. Ukiachana tu na hayo ambayo nimeyazungumza, lakini alipitia adha za kimagonjwa. Mtumishi huyu wa Mungu alipofikisha mnamo umri wa miaka 60, ilikuja kufahamika kwamba aliweza kupata magonjwa ya kansa ya miaka 60. Na baadaye aliisha kabisa, na kuna miongoni mwa testimony zipo ya kwamba alikufa kabisa. Na mimi nilishawahi kuionaga message hii ikiwa imedraftiwa somewhere ya kwamba aliweza kufa, lakini maombi ya watoto wake na mke wake ndio ambayo alimrudisha tena, kwa sababu yeye alikuwa ameenda mpaka mbinguni. Na mara kadha wa kadha ukimsikiliza hata hasa kwenye mafundisho yake yanayofundisha habari za kurudi kwa Yesu, utamsikia akieleza experience ama visitation ambayo Roho Mtakatifu alimchukua na akampeleka mbinguni. Kwa hiyo inasemekana kipindi hiki alipougua saratani, na hii ikampelekea kuweza kuumwa kwa kipindi kirefu na kupata mpaka umauti, lakini ni kama kusema Mungu alirudisha tena uhai wa kwake na akaendelea tena kuishi kwa ajili ya kuendelea kuipambania Injili ya Yesu Kristo. Lakini unasema vile vile aliwahi kupigwa na kutekwa, amini kufungiwa gerezani kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo. Aliwahi kupigwa kipigo kimoja kikali sana ambacho kilimpelekea nyonga zake kuteguka. Na shida hii nasikia aliwahi kwenda hospitalini na akatibiwa, lakini muujiza mkubwa ambao Mungu aliwahi kuufanya kwa ajili ya mtu huyu, inasemekana kwamba alivyoenda hospitalini, ni shida ambayo mtu akiipata inabidi akae mwaka ili aweze kupona, lakini inasemekana mtumishi huyu wa Mungu aliweza kukaa kwa takribani miezi 3 tu na akarudi tena kwenye Injili. Na siku ya kwanza anasimama kuhubiri mkutano wa Injili pale EGT Temeke, yule daktari alikuwepo ama alialikwa na akatoa ushuhuda akasema kwa kesi ambayo aliwahi kuipata mtumishi huyu wa Mungu Moses Kulola ilimbidi akae mwaka mzima, lakini yeye amekaa kwa miezi 3 na amerudi tena mzigoni na ameendelea kuhubiri, kwa sababu ni kesi ya namna hii iliwahi kumpata aliyewahi kuwa rais wa awamu ya tatu, Benjamin Mkapa, ambaye kwa sasa ni hayati. Aliwahi kupata na shida ya namna hii ya tatizo la nyonga na alikaa kwa takriban mwaka mzima, the whole year, chini pasipo kutembea, pasipo kufanya chochote. Lakini Moses Kulola alikutana na shida ya namna hiyo, lakini aliweza kukaa kwa miezi 3 tu na akarudi mzigoni kuendelea kumhubiri Kristo Yesu wa Nazareti, na Bwana akaendelea kutukuzwa zaidi na zaidi. Bado naendelea kukuletea mambo mengi ambayo kwa namna moja au nyingine Mungu aliweza kumtumia sana mtumishi huyu wa Mungu.
Yeah. Lakini miongoni mwa kitu kingine ambacho Mungu aliweza kumtumia sana ni kwenye eneo la miujiza mikubwa kwenye mikutano yake. Unaona kwenye mikutano ya kwake viwete, mabubu, viziwi na vipofu walivyofunguliwa, mambo makubwa yalifanyika katika nchi za jirani kama vile Kongo, Malawi, Burundi, Zambia, Kenya, Msumbiji na nchi nyingine nyingi. Na vile vile nikasoma jinsi rais wa Burundi alivyookoka kupitia mkutano wake mwaka 2003. Kipindi hicho Pierre akiwa muasisi mpiganaji wa kikundi cha waasi cha FDD. Moses alitoa unabii katika nchi hii ukitimia mwaka uliofuata. Pierre akiwa Burundi kwa njia ya demokrasia. Na Pierre Nkurunziza aliwahi mwalika Moses Ikulu na kumshukuru. Kwa Pierre Nkurunziza aliweza kuokoka mara baada ya kulipokuwa na mapigano ya hapa na pale ndani ya Burundi, lakini alitoa unabii na vile vile Pierre Nkurunziza akaokoka, na vile vile alipata mwaliko wa kwenda hapo Burundi na wakaweza kufika pale. Na Moses Kulola alishangaa alipofika pale akamwona rais akiimba mapambio Ikulu, akiomba kwa machozi na kumshukuru kwa ujio wake. Alifurahi kuona vijana wanajeshi wakimsifu Mungu na kumwabudu Bwana hapo Ikulu. Na mikutano yake mingi ilileta impact, lakini miongoni mwa impact kubwa ambayo tunaweza tukaiangalia ni miujiza, lakini vile vile Pierre Nkurunziza kuokoka na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwake. Utaelewa ni mambo mengi sana ambayo mtumishi huyu wa Mungu aliweza kufanya kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu. Lakini vile vile tuweze kueleza one ya shuhuda ya kwake ambayo inasemekana siku moja alienda kuhubiri maeneo ya Mtwara huko kusini mwa Tanzania, na alivyofika wenyeji wa kule walimkatalia kabisa asiwe na mahali pa kulala popote, japokuwa walimuonyesha wakamwambia pale juu kuna lipo cave, kuna pango pale, na kwenye hilo pango unaweza ukajihifadhi humo ndani. Lakini historia ama maelezo yanasema kwenye lile pango palikuwa na nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa anaishi kwenye hilo pango, na inasemekana ndo alikuwa amini ndo ilikuwa miungu ya hilo eneo. Kwa hiyo akamwambia kama unataka kulala kalale kwenye lile pango pale mbele. Maelezo yanaendelea kueleza kwamba mtumishi wa Mungu alivyofika pale na aliomba sana, na alivyoomba sana yule nyoka ambaye alikuwepo ndani ya lile pango, yani ni kama walikuwa wanapishana, yule nyoka akatoka kwenye lile pango na mtumishi wa Mungu akaingia akaweza kujisitiri hapo kwa siku ambazo alikuwepo akiendelea kuhubiri mahali pale. Nakumbuka yeye alikuwa anaenda kuhubiri sio kwa sababu amealikwa, alikuwa anaenda kuhubiri kwa sababu kuna wito, kuna kelele imepiga ndani yake, kuna kitu kiko ndani yake kinamsukuma kwenda kuhubiri. Kwa hiyo alikuwa anaenda kuhubiri mahali ambapo tofauti na sisi siku hizi, unafika mahali unaandaliwa pa kulala, unaandaliwa chakula. Yeye alikuwa anaenda kwa sababu ni mwelekeo wa Mungu, anamwambia sasa nenda huko. Na huko alienda, kwa maana yake hakuwa na mwenyeji yoyote, hakuwa na kamati ya maandalizi, hakuwa na chochote kile. Yeye alikuwa ameenda kwa sababu sauti ya Mungu imemwambia aende. Na alivyofika wenyeji walimgomea pa kulala, kwa hiyo akapewa hilo pango. Lakini kitu kikubwa ambacho kilifanyika siku ile, ile miungu ilivyotoka ndani ya lile pango na Moses Kulola kwenda kulala ndani ya lile pango, kwa hiyo ndio ikawa ushindi wa kwake, kwa sababu ile miungu ni kama ilisalenda kwa Mungu wa Ibrahim na Isaka ambaye alikuwepo yuko ndani ya Moses Kulola, na hiyo kumpelekea Moses Kulola kuhubiri mkutano wa Injili maeneo yale ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana. Watu waliokoka, watu walifunguliwa, watu waliponywa na Yesu Kristo akanyanyuliwa juu zaidi. Hiyo ni miongoni mwa shuhuda ambazo zimeandikwa kwenye kitabu hiki ambacho kinaeleza historia ya kwake ya. Lakini tunasema katika siku zake za mwishoni, jasiri huyu mkubwa wa Injili, mzee alizeeka na injili yake, hakuwa na msamiati wa kustaafu, alizeeka na upako wake. Amehubiri hadi hatua ya mwisho mwaka ule wa 2013 alipotwaliwa. Habari za kuondoka kwake alizijua. Mara kadha alimsihi Mungu aongeze muda wake ili aendelee kuifanya kazi. Kuna wakati aliiambia familia yake juu ya kuondoka kwake, waliishia kulia tu. Mauti yake haikuwa ya bahati mbaya, japo shetani aliendelea kumfuatilia hata hatua za mwanzoni alipokuwa amelazwa hospitalini. Siku moja akiwa amelazwa hospitalini, Chumba kimoja na mtu mmoja, kukiwa hakuna wahudumu wala ndugu, alisikia sauti inamwambia, mtesi wako anakuja katika umbo la kibinadamu. Ghafla akamsikia yule mtu aliyekuwa amelazwa naye chumba kimoja anasema, mbona unaingia bila hodi? Mbona unaingia bila hodi? Na kipindi anatazama akaona ni yule mtu ambaye alilazwa naye, na kuna namna ambavyo alikuwa anatamani kuja kumzuru. Ndipo ambapo Moses Kulola akakemea katika jina la Yesu, na ndivyo ambavyo mtu huyo akaweza kuweza kutoweka. Maana yake ni adui alikuwa anakuja katika mfumo wa kibinadamu. Lakini eneo lingine ambalo aliweza kulishinda kwa kiasi kikubwa, alikuwa yuko miongoni mwa miji hapa Tanzania, na walimtegeshea mwanamke ambaye alienda kwake kwa nia ya kutaka kuhitaji maombi, lakini alipofika kwa Moses Kulola mahali ambapo alipokuwepo, akaanza kuvua nguo. Na uzuri sasa Elizabeth ambaye mke wake alikuwepo, na akaanza kushuhudia tukio hilo, ndipo ambapo alipotaka msaada hapa na pale, na mambo yakaishilia hivyo. Manake wakaanza kumtegea vishawishi vya wanawake, lakini mzee huyu aliweza kuishinda hali hiyo, na hii ikatupa nguvu kuona namna gani ambavyo Mungu aliweza kumtumia. Yako mengi sana ambayo Moses Kulola aliwahi kuyafanya, Mungu aliwahi kumtumia, Mungu aliwahi kufanya kupitia yeye. Na leo tumeweza kukuletea tu mambo haya machache kuhusiana na yeye. Lakini katika kitu ambacho ama katika sauti ambayo inajirudia na kujirudia na kujirudia na kuona kwamba alitumika sana huyu mzee, ni ile sauti ya kwake inayosema ya kwamba sitadaiwa neno lolote kwenye mikono ya kwangu, kwa sababu tangia ujana wangu mpaka sasa nimekuwa mzee, nimekuwa nikiwashuhudia habari za Yesu Kristo wa Nazareti, nimekuwa nikiwashuhudia habari za Yesu aliyeangikwa. Maneno haya Moses Kulola alikuwa akiongea machozi yakimtoka, akilia, akiambia jumuiko la watu ya kwamba tangia alivyokuwa kijana kabisa wa umri wa miaka 20 alikuwa akiwashuhudia habari za Yesu, akiwaambia habari za Mnazareti mpaka amekuwa mzee. Kwa kweli haya maneno hata mimi mwenyewe nazungumza, lakini kuna namna I feel it, kuna namna naona burden ambayo aliibeba. Amepigwa, amevunjwa. Huyu ni mtu ambaye ameenda amezikwa akiwa na vyuma tayari ndani ya mwili wa kwake. Huyu ni mtu ambaye alipambana, alikaa muda mrefu pasipokula, pasipokuwa na maisha mazuri. Moses hatuambiwi hata kama alikuwa na gari, japokuwa kuwa na gari sio vibaya. Moses hatuambiwi kwamba labda aliwahi kujenga nyumba nzuri. Nimekusomea hapa, nyumba nzuri alijengewa na wanaamini na waumini aliokuwa akiwahubiria. Moses tunaonyeshwa namna ambavyo alimweka Yesu mbele. Katika ulimwengu ambao tuko nao, mimi ni waasi tu vijana wenzangu, historia hii isiwe tu historia, lakini huo ushuhuda ambao tutie nguvu. Of course tunaweza tukawa na magari, tunaweza tukawa na nyumba, lakini tujifunze kuweka priority Kristo awe wa kwanza, kwa sababu mzee wetu huyu ametufundisha kitu kikubwa sana. Kumbuka hii ilikuwa ni The Legacy with hayati Dr. Samuel Moses Kulola, ambaye kwa namna moja au nyingine ameinspire mioyo ya kwetu. Kwangu mimi ameni impact. Ilikuwa kipindi naandaa makala hii, kuna kipindi ilikuwa inabidi nikae chini nifute machozi kwa sababu it was a life experience. Na namshukuru Mungu, vipindi hivi vimekuwa vikiniongezea wingi wa utajiri kuona namna ambavyo wazee wetu walipambana katika mazingira yote, whether mambo ni mazuri, mambo ni mabaya. Moses Kulola alikuwa anaenda kuhubiri huku akiwa na taarifa ya saratani ndani ya mwili wake, lakini bado alikuwa anaenda kuhubiri. Moses Kulola alikuwa anaenda kuhubiri huku akiwa na vyuma ndani ya mwili wake, huku akiwa anaenda kuhubiri. Nakumbuka yale maneno, maandiko yanasema hamjapigana na dhambi hata kiasi cha kumwaga damu. Watumishi vijana ambao tunatumika, tuige mfano wa mzee huyu. Sijasema tutembee kwa miguu, sijasema tusiwe na magari, sijasema tusiwe na nyumba, lakini tuuchukue moyo huyu wa Injili wa kutaka watu wajae mbinguni na kuzimu kuwe empty. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kuweka notification, na Mungu wa milele akutunze sana. This is Mfinanga. Until next time.